Uncovering the mystery of your life destiny. And the scripture is Genesis chapter number 41, verse number 3. The character of the person we discussed about is Joseph. Hallelujah. So we want to learn from Joseph because that is a man we assumed that he was the most successful hero in the Bible, in spite the fact that his background did not favor him, the environment was not favorable to him, everything that surrounded his life was hot. There was nothing good that was around his life. And I said yesterday, most of the people, praise the Lord, enjoy or likes to sail in a smooth way or sail in a smooth sea without storms, without resistance. And I want to say, you must face resistance so that you can be persistent. If there is no resistance, you will never be persistent. Resistance creates persistence. Praise the name of the Lord. And I'm not going to dwell where I left yesterday, but I want us to see, nataka tuone kilichomsababisha Yusufu kuponyoka katika mambo kama hayo. Na ningetaka leo sana tuwe makini, kwa sababu jambo nitakaloliongelea ama mambo tutakayoyazingatia imemaliza wengi, hata wenye saizi wako kwenye ndoa ambaye ni wanaume na wanawake wengi sana. Nataka niwahakikishe vijana, asilimia 85 ya watu wanaoishi kwa ndoa ni ndoa ya kuvumiliana. There is no smooth marriages that is existing today. Even someone you believe that is a role model. And let me tell you from now, those people you believe that they are what we call those people who have succeeded in life physically, Celebrities. Listen, celebrities are not automatically role models. They are not even role models. Let me tell you. There was this one lady who was a great singer. She was an American. Alikuwa Marekani. Siku moja alikuwa anafuatwa na, yani ako na wafuasi wengi. Kuna mwingine saa hizi sijui jina, nimesahau jina, labda wanajua jina ya mwimbaji Marekani mmoja msichana hivi ambaye alikuwa anaenda huko Denmark. Yani ana sijui wako na roho gani. And I want to tell you, the spirit of song, most 90%, be it gospel or secular, they are from hell. Though you hear the name Jesus inside, but the tunes and everything, they are from hell. That is why now most of the singers, they are selling their ministries. Have you heard about the competition that is in Kalenjin land now? When they compete singing, are they competing with gospel musicians only or with also the worldly music? What is the essence of this music? What is the benefit of these singers? That's why I'm careful myself. I will not interfere with your own principle and opinion, but mine, I don't like singers most of the time. Yeah, artists, especially artists. But praisers and worshipers, maybe. But most churches are broken by those people. Kanisa mingi zimevunjwa na waimbaji. Mabishano ya waimbaji hapa mbele ni mbaya kuliko ya walevi. Mzozano. Sema amen. So ukiona nimeamuka kuanza kutingiza mguu ujue kuna kitu imefanyika. Kuna wimbo imeimbwa.
Mimi hata mama mwenye ana viatu, mwenye amevaa jacket mzee na nasikia content ya wimbo yake inatoka source gani. What I'm looking for is the source where the song is coming from, not the sweetness of song. The source. Sema amen. Now, nataka kusema hivi, hiyo mwanamke Marekani alikuwa celebrity mkubwa, aliperform akalipwa dola milioni 3 za Kimarekani ambaye ni kama 300 million Kenya shillings, though that one ilikuwa tu ni a drop to the ocean, sababu alikuwa very wealthy. But akaenda kwa ghorofa akakaa peke yake, akawachwa sababu analindwa na askari huko chini, watu wanaogopa kumkaribia, wanaume wanaogopa kumkaribia. So ako kwa room yake kubwa hoteli. Unajua kitu ya maajabu, alijiangusha kutoka juu na akafa. Aliruka mwenyewe. Sasa kwenda kuona barua ile ameandika, akasema mi nimechoka, sioni faida ya maisha, pesa niko nazo, nimelala na wanaume karibu wote wale wakubwa duniani, na mimi nilikuwa nataka nipate kabisa kabisa ile utamu ya maisha na sijapata. So akaamua, kwa sababu haoni kitu ingine, yeye amelala na marais wa dunia, amekuwa na pesa zote, ameendesha magari ya aina zote. So akaandika barua, akawa na amechoka, akaruka kwenye ghorofa akiwa ameweka kamba kwenye shingo na akafa, akawacha mabilioni za hela. Hizi vitu zinatusaidia watu wachanga tujue ya kwamba kama huyu mama angepata Yesu, sema amen. Kama angepata Yesu, angepata vyote, angehitaji tena kufanya alizozifanya na angesumbuliwa na hela. Yesu ni kila kitu. He is the way, the truth and the life. Praise the Lord. He is the perfection of life. He is everything that a man desires to have. Praise the name of the Lord. He is the completeness of life. That life you are struggling for. Jesus Christ is life and the light of your life. Somebody say amen. Now, tunataka kuona saa zingine, lakini sijui kusema, tunataka kuona hatua zilizomsaidia Yusufu kuepuka majaribu, na tutaongelea kuhusu watu kadhaa na tutasoma maandiko kadhaa, lakini kwanza tutaanza kusoma kitabu cha Mwanzo na tutafanya haraka sana. Genesis chapter 39 verse 11 and 12 kwa haraka. Mwanzo sura yake 39. Amen. Okay, inasema kwa Kiingereza ama mnataka Kiswahili ama Kiingereza ni sawa? Can we read together? But it happened about this time when Joseph went into the house to do his work, and none of men of the house was inside. That she caught him by his garment, saying, "Lie with me." But he left his garment in her hands and fled and ran outside. And so it was when she saw that he had left his garment in her hand and fled outside, that she called the men of her house and spoke to them, saying, "See, he has brought into us an Hebrew to mock us. He came into me to lie with me, and I cried out with a loud voice." Okay, stop there. It's okay. Wacha hata ikae kwa 15 tu hapo. But listen, praise the Lord. This is blackmail, accusations, false allegations, deceptions. Praise the name of the Lord. And we conclude by saying, lust at work. The spirit of lust at work. The spirit of lust where? People from behind there, are you listening? At work. Somebody say amen. So, this is what Joseph did. Listen, everybody that has failed in this life is people who walk around with self-pity, self-empathy. Praise the name of the Lord. If you are so self-pity, someone who is so concerned about your situation and your life, if you are not careful, your background will ground you. So Joseph did not care about what happened, how he was maltreated by his stepbrothers. He did not dwell in that. There are some people who will use that self-pity to torment other people. If you marry a woman who is all self-pity, she will be just crying. Your work always will be to comfort her. Ukiwa mwanamke mwenye ako na hiyo roho ya kujihurumia na kulia na kukumbuka ile tabu amepitia, vile alilimwa, atakuwa analia kila siku na hatawahi kuendelea, kwa sababu anajihurumia vile alirepiwa, vile alifanyiwa hii. Lakini hebu tazama mashujaa yote. Mashujaa usahau yaliyofanyika jana. Ndipo Paulo akasema, nafanya kitu kimoja, nasahau yote yaliyonipita na ninazingatia jambo moja. Praise the name of the Lord. I press forward. Because if you dwell on yesterday problems, you will never get a solution for today's problem. So for you to succeed in today's problem, how you solve it, you have to let go what happened to you yesterday. Somebody say amen. So because God has a page for your lives every day. Somebody say amen. Every day is with its own chapter of your life. Even the things you are still holding on, God has forgotten about them. Ile vitu unafikiria Mungu anafikiria nilifanya hivi, labda sijasamehewa. Ndio mimi nachukia watu ya toba. Si watu wa toba wa kanisa toba, watu wa toba kanisani. Yaani kila siku toba, kila siku toba, kila siku toba. Hebu chunguza watu kama hawa. They never grow. If a preacher will always stand to remind you of your adultery, of your last year adultery, then that preacher is working with the devil. It is the devil only who accuses people and recalls the other people's sins. But God is so merciful. If he forgives you, he has forgiven you. He never keeps record. Am I talking to anybody here? So that is why for us, we want to grow from step to another step, from glory to glory. If I committed sexual sin 3 years ago, I will never recall it again. Because if God is faithful, he forgave me. Why should I be thinking of what God has taken care of? Ile kitu umewekwa kwa pipa ya takataka imesahaulika, Mungu hana haja naye tena. Lakini watu wanaofundisha kuhusu kutoba kila siku wanafufua hizo vitu. Vile nyanya yako aliara njiani, vile babu yako aliua watu 7, vile nani. Alafu sasa wakileta hiyo vitu inaitwa generational curses. Praise the Lord. Let me tell you, those people who deal with generational curses, I am not against it. But it is a subject that has caused many people not to progress. Imekosa a lot of setbacks kwa maisha ya watu, sababu mtu akiambiwa babako aligonga punda ya wenyewe na lori akaua, baba yako alinyonga mwanamke mwingine akaua. Sema amen. Alafu sasa wanakuambia ona vile ilifuata. Let me tell you, we are not in that dispensation of Old Testament. We are in Praise the Lord. In a new system whereby if you have Jesus Christ, you have a new Adam inside you. That same Jesus Christ inside you, because Jesus does not dwell inside outside us. He dwells inside you. If you have privilege to have him inside you, he will address whatever it was bending. Somebody say amen. Atashughulikia kila kitu. Ila elimu na hekima ya kujua kukaa katika hiyo wokovu ndio tatizo. Hebu sema amina. Hallelujah. So shida kubwa. Hallelujah. Sema amen. Nimesema ukiishi na mtu wa kujihurumia. Acha niambie vijana tena nirudie. Ukioa msichana, unasikia vijana? Because wewe ukioa msichana mwenye ameteseka sana na alikuwa anapigwa na mama yake na amelimwa na ni firstborn, kuna uwezekano akulime. Atakulima sababu, praise the Lord. Atakulima obvious, ama utampiga akwambie umenipiga hapa, piga ingine. Sijasikia. Ha? Alafu anakuambia mtu mmoja kwa nyumba hivi karibuni ataenda na ni mbinguni. Sema amen. Ukiambiwa hiyo, hey. Sema amen. Mimi ninajua hii maneno. I was not raised in an acceptance environment where you are embraced. I was raised in an environment very harsh, always being chased away. So I've learned that when there is a small problem, I don't want to solve. I want to run away. So I can become a refugee in my own house. Because that is how I was raised. I was tortured. I've never experienced one little love from my parents since I was young. And it is by the grace of God today I am ministering my own life to you. What Jesus has done to me. Praise the Lord. I will celebrate next year many years of my marriage, in spite of up and hills, in spite of downs, falls and downs and all those things. God has been so faithful. I will celebrate. But one thing I want to tell you today, praise the name of the Lord. There are some things that if you cannot deal with now, it will be enemies and problems that you'll never correct in future. So today is important for each and every one of you, in spite of your age. Am I talking to you? Joseph had this knowledge of shaking down and forget what has happened before. Praise the Lord. Joseph did not have self-pity. If you know how you are treated in your young age, it will affect your future life. There are some things you will not handle properly because of how you are treated. But Joseph was very firm. Amen. Listen, you should not desire, hallelujah, a quiet and calm environment so that you live calmly life and peace, or peaceful life that you desire. We don't look for peace. We are of war. That is what the Bible says. Jesus did not bring peace. So what peace are you looking for? Somebody say amen. We are of war. We have to fight. Somebody say amen. You have to fight. You have to fight to look that you belong. Yani unastahili ukienda mahali kama Joseph alipofika kwa Potiphar, alifanya kazi. Si hakujiona ni mtumwa. And let me tell you today, kama hutafanya kazi ya mtu mwingine vizuri, hata yako haitafanikiwa. Biblia inasema kwamba Yesu anasema, if you are not entrusted, kama haudhaminiwi na kitu ya mtu mwingine, nani atakuamini kwa chako? Listen, Vile unavyofanya vitu ya watu wengine ndio itaonyesha maisha yako itakaa namna gani. Unajua kuna mtu akipata nyumba ya mwingine, rafiki yako, ndio unasikia kwa college umefukuzwa na marafiki sababu we ni roho mbaya. Ukikulia bakuli, sahani, na unakula unaacha mabakuli hapo ndio wenzako waoshe. Huko na roho ya nyapara, supervisor. Unataka yani kuangalia vile wengine wanafanya vitu lakini wewe hutaki kufanya kitu. Sema amen. Ati kwa sababu uko na ka achievement kidogo. We are going to address the curse of success. Iko na laana fulani ambayo inaweza kufanya pia usiendelee zaidi ya mahali umefika. And that is the mentality we are going to address some time, some days or maybe some other time. But for now, listen, unaona mtu akipatiwa kitu ya mtu anaweza vunja, kama ni simu, ukivaa skati ya rafiki yako hapa unapasua, hauna haja, unamwagia supu. Wewe ni roho mbaya sana. Hizi ni supu ngorije tabi, yani unaharibu nguo ya wenyewe. Unaharibu kitu ya mtu mwenzako. Unafinya simu yake, unakula credit yote. Mami, shika, nimekula. Alafu unajua, praise the Lord. Sikia vizuri. Kama una nguvu ya kutunza mahusiano kwa hii umri yako saa hizi, hata future hutajua. Kuna watu wengi sana wanabanwa na kutengwa. Na utafikiria watu ni wabaya. Na anasema anafuatwa ni rejection spirit. Au fuatwa na rejection spirit, una create rejection mwenyewe kwa tabia yako. Kwa sababu ukiingia nyumba yangu, unaona mimi nimetoa viatu, wewe ndiye na gumboot na mguu inanuka. Ukiniambia nataka nikuone na kuambia siko karibu na niko ndani ya nyumba. Ukisikia ndugu amekudanganya, mo ni siko karibu na ako kwa nyumba, ujue ile kitu ulifanya ile ya siku ya kwanza ilimuumiza na ilikufungia milango. Listen, what you have to be very careful with. You have to be very careful kwa milango ile imefunguka, uitunze kabisa kwa yote. Ay, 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 ay. I wish I'm talking to somebody. Mungu akikufungulia njia, ukutane na mtumishi ambaye ni roho nzuri na anakusaidia. Sema amen. Sina nafasi ya kusema mambo zingine. Chunga hiyo njia kabisa, tunza hiyo mlango kabisa, paka paka inches. Baba ini paka inches na oil ndio ukifungua inaenda soft. Yani kila siku tengeneza, usije ukafunga. Mimi mwenyewe hapo mbeleni kuna watu walifunga mlango yangu nisiende kwao mpaka wa leo sababu ya tabia mbaya. Na hata labda sikukosa mwenyewe, nilipeleka sasa wenye tabia mbaya zaidi. Niliwahi kujulisha kijana moja, pastor moja rafiki yangu, ama kijana alikuwa kwa kanisa yetu. Nikamjulisha na mtu alikuwa mdhamini wangu, alikuwa ananisupport. Akaenda mpaka kwake kwa nyuma yangu, kwenda mpaka Nairobi behind my back. Kufika huko akaomba pesa. Akapewa ya kwanza. Kufika nyumbani akakuja akanidanganya. Akamdanganya, akampigia simu, ndugu yangu ako na ugonjwa wa kuisha damu, leukemia, na damu imeisha kabisa. Na inahitajika sijui ilikuwa 24,000. 24,000. Sema amen. 24,000. 24,000. Yule tajiri kabla hata hajanipigia simu, sababu yeye ni mtu anamcha Mungu sana huyo mtu, na mimi namuombea Mungu ambariki milele, licha ya kwamba mlango ilifungwa kabisa permanent. Praise the Lord. Yule tajiri akatuma pesa kwa huyu kwa ajili ya hospitali, na akanipigia baadaye akaniambia, Bishop, unajua fulani? Nikamwambia eh. Kuna ndugu yake mgonjwa, ako na ugonjwa wa leukemia, na nimetuma 24,000 kwake, na nimefanya kwa hiari yako Bishop, sababu mimi nakupenda na wewe naamini ni mtumishi wa Mungu. Mimi nikaenda kwa ule pole pole, sikujulisha kwamba nimewasiliana na ule na sikujulisha kwamba nini. Nikaambia ndugu yangu, Uko namna gani? Akasema niko mzima. Unaendeleaje? Niko mzima. Mama yako ako salama? Na baba wako wazima? Ndugu zako watu wako wazima? Na dada zako wote wako wazima? Hakuna mgonjwa hata mmoja? Akasema hakuna mgonjwa. Nikaambia sasa umechukua 24,000 ya nini? Ya leukemia. Nikaambia hiyo ugonjwa isiwahi kosa kwenu, sababu uliomba. Na sasa saa hiyo chabii imewekwa huko Nairobi. Mpaka wa leo sijawahi kupewa na mtu huyo peni moja. Mtu alinunulia gari, mtu alinunulia shamba, mtu alinunulia vila kitu, mtu alilipa karo ya watoto yangu, mtu rafiki yangu, character moja. Character akafunga permanent. Nimejaribu kuandikia message ya upendo ya jinsi kanisa itanyakuliwa ili ajue dunia imekaribia mwisho. Anjawahi sema amen. Anjawahi kurudi. Sema amen. And let me tell you, that is the fate and the problem of thousands of preachers. They are suffering because of character, how you handle relationship, vile unastahili kutunza. Sema amen. Unajua, wacha nikwambie, si nyinyi mnaamini mimi ni baba wa kiroho. Ukinikosea mmoja, hata nisipokupigia kelele, kuna laana ambazo sistahili kutamka, ziko kwa system ya kiungu, ambaye ukifanya kitu fulani sitalipuka peke yake na ikushughulikie bila mimi kukulaani. Na kuna baraka pia ambazo ziko kwa system ambaye sistahili kutamka kwako. Ukifanya kitu fulani nzuri tu una trigger those things. Sema amen. Unajua kuna mtu aliwahi kuniambia, kijana moja kati ya vijana, akasema, baba, shika hii pesa. Mpaka nikashangaa, nikaona ni maelfu, nikaona longi yake haijai 500. Nikashangaa, si kijana angeenda kuvaa nguo na hii pesa na avae shati mzuri, lakini akasema, baba, shika hii, uona ni karibu 6,000. Mimi nikaenda na akaniambia, nikamwambia inabidi nishuke kwa gari tuombe, sababu nimeona ni 6,000 inataka maombi mingi. Vile ilivyo, akaniambia hapana, sema tu jambo moja. Nikamwambia Bwana akubariki, akasema asante na akaenda. Sema amen. Do you know, vitu zinamwendea vizuri, ananiambia tu story nzuri nzuri, ana ushuhuda nzuri nzuri ya maisha yake. I want to tell you, life is so simple. Lakini mtego zinazozingira maisha ni ile, ni silaha hatari. Sema amen. Whatever surrounds life, it is so simple but explosive surrounds it. Sema amen. If you see a place that is surrounded by military, by strong weapons or explosive weapons, then you know that place there is a treasure. Somebody say amen. So life is so simple, but it is surrounded by explosive things that can cause you one mistake or in life can cost you your entire life. One slice of a mistake or one slip or one slip, Teresa kidogo. One slip can take away the slice of your life. Teresa tu moja hivi. Sema amen. Leo tunajua vizuri. Amen. Brethren and children of God, not all of us will achieve the same results. Not all of us Sisi wote hatutafanana, lakini kuna uwezekano wa sisi wote kufika mahali, na tukifika mahali, matokeo ya maisha, lakini tabia ya leo ndio itaamua. So tuliposoma ile andiko, what did you learn? Joseph fled, and it was forceful fleeing. It was not something. Listen, the spirit of lust is so strong that there is no amount of prayer and fasting, giving, binding and loosing that can weaken it. You don't fast and pray to kill the spirit of lust. Lust for sex. You don't. That one, that sin is the only sin that you apply wisdom. Secondly, it is a sin to run from. Sio dhambi ya kusema ati mimi ni powerful, tunalala na mwanamke, tunagusana mgongo. My friend, hiyo dhambi haijui maombi ya lugha. Lepra kapakatolebe itaisha saa hii na utafanywa sex. Na msikie leo, dunia ya saa hii ni mbaya. Hata wanaume mkilala kitanda moja na mwanaume mwenzako, vaa jeans ile ngumu. Hey! Unanisikia? Listen. Hakuna wale mnatoka nyumbani, hakuna ile culture tena na ile tradition ya kwamba wanaume wakilala peke yao hakuna makosa. No! Utatobolewa usiku. Nimekumbuka kule Langwenda, mimi huwa sisahau vitu. Pastor wetu mmoja, na ni mhubiri, tulimwalika na akiombea watu, watu wanaanguka chini. Usiku pastor wetu mmoja akasema, hii ndugu amekuwa akinigusagusa nyuma usiku, huyu mtu na ni mchungaji. Hey, na mimi nikiambiwa mtu anafanya usherati ni adui yangu, tulichukiana na huyo mtu, hata kama sijui kama ilikuwa ukweli, lakini tulithibitisha baadaye. Mimi nilimuuliza, ulikuwa unataka kufanya nini pastor? Pastor mwenzako, mwanaume mwenzako. Listen. Listen. Wale watu wanataka kudischarge that duty of sex, wenye wanataka kujirelease kwa hiyo roho, ajui sister yake. Hii mambo mnasema saa hizi ati sister na brother, sikia, hamwezi lala na dada yako kitanda moja. Wacha ujinga. Stop stupidity. Stop nonsense. Mkilala wanaume wawili kitanda, hakikisha kila mtu ako na blanketi yake. Hata kama ameoa, unaweza sikia usiku akikwambia Elisa, Elisa. Anaota ndoto na wewe. So ukijifunika na blanketi yake, na blanketi yako, yeye yake, na uhakikishe umevaa long hiyo siku. This is the night that you'll spend the night with your trouser as a man who is in a mission. Sisters, you are not allowed to sleep, two of you, sister wawili. Amen. Ati ni mnalala na banti na bra peke yake, ati mnagusana mwili body to body. Amen. Utasikia usiku hiyo ndio anafuruta matiti yako juu na kurudisha chini, anakubembeleza.
Na ni sister. So don't. This is my prayer. If God will help me, and I know He has done, I will want all my children, every girl to sleep in her own room. That is how people, rich people and successful lives. Lakini mimi nataka Mungu, nyumba yangu kuwe na kila msichana ako na room yake. Kila kijana, kila mtu alale room yake. Sema amen. Lakini kwa sababu ya umaskini saa hizi, ile tuko nayo nyumbani huko, tutumie ile kitu ya available. Sema amen. Hallelujah. Let us use available resources to protect ourselves. Don't ever allow another girl to touch your body. She can transmit demons and spirits of sexual immorality through touching. Touching is the best conduct to transmit anything to another person. That is why the Bible says we lay our hands to the sick and they get healed. When I want this boy to be anointed, I lay my hands. Don't worry, I'm anointed. I'm not touching. So I can lay my hands on him like this. Imagine my hands can transfer grace to this life. What about hands that is not with the grace? Ambayo inakushika matiti mpaka asubuhi. Ati napenda tu nikushikie. Nikushikie. Au ngiritunga babaraga gwegu. Yani imagine. Shindwe. You should not accept. Praise the name of the Lord. Hello, are we still together? Joseph did what? He fled. He ran away. Somebody say amen. So, 1 Corinthians chapter 6, verse 18. Can you place it? Play it on the screen. Let's see it. I believe Sister Miriti yesterday said something about flee. Is it flee? Is it past tense or fly? Or what? What is flee? Flee is like fly. Yeah? Are there? Flee and running. It is like run, but don't step on the ground. Hello? So let's read together. I want you to read for yourself. Flee sexual immorality. Listen. The understanding and the meaning of this scripture is that any sin that man does outside the body is reversible, it can be handled, it is correctable, but any sin you commit about sexual immorality, it is the sin that is against your body. First, number one, dhambi ya ngono inaweza kukuletea magonjwa. Namba moja, sexual transmitted disease. Kwa wale watoto ambao mko hapa, kuna ugonjwa inaitwa sexual transmitted STDs. Number one, gonorrhea. Sijui syphilis. Na mnajua yote, ehe. Eh? HIV. Eh? Ate? Hiyo sijui. Unajua mimi najua tatu tu sababu mimi sikuhusika sana na hizi vitu zamani. Lakini ni karibu 10 hivi. Kuna mingi sana. Sema amen. Na syphilis kwa wasichana inaweza kaa up to 40 years. Even the rest of your life. Siku ile utaoa msichana mwenye alikuwa na syphilis zamani, mkienda kufanya sex, hiyo uchafu ina develop kwa mwili yake, inaleta hiyo syphilis, inakuumiza mwanaume. Syphilis inafanya wanaume wanakuwa vipofu. Wakati Marekani walikuwa wanajaribu kupata dawa ya syphilis, vile walifanya, walipeleka watu wenye wako na syphilis weusi, sababu hawafanyagi example na so wakachukua watu 8,000 Black community, na wakawaweka mahali fulani wakijua wanawake wengi walikuwa na syphilis. So kwa sababu ya tabia ya watu kupenda kuingia hivi hivi, wakawachiwa miaka 5. Watu wengi kwa hiyo village walikuwa vipofu, wanaume kwanza walianza kuwa vipofu. Syphilis iliwaharibu macho. Na hawakuwa wanataka kutibu, walikuwa wanataka kuwe wagonjwa kabisa ndio waone ile the end of this thing inakuwa namna gani. So wakaachia watu waende walale wafanye usherati. Syphilis ikashika wanaume wote na hawakupewa dawa. Wadada wakaonekana hawakuwa wagonjwa mwanzo, lakini walizaa watoto viwete, wakazaa watoto vipofu, visiwi, sababu syphilis ni ugonjwa mbaya. Sema amen. So nikisoma hiyo article huwa nasikia kugonga mzungu kichwa. Yaani nasikia tumetumika vibaya muda mrefu. But it is easy to ruin your own self. The enemy of you is you yourself. If you are not careful. There are some things that you cannot, if you cannot handle, they will ruin your life. Now listen. Praise the name of the Lord. This is the Bible, this is the word of God addressing the very common thing that every one of us tunaongea jana. Mpaka nasikia wengine wanauliza swali hapa. Mbona wanaume wakipewa hawasemi asante? Nikasema, what kind of a question? Tayari mnapeana. You are in this meeting na una supply. What kind? I was asking myself, do we really address Christians here or we are talking to pagans? People who doesn't know God. Listen, this is something that the Bible says you should not play about it. Sexual sin. It is a sin to run from at all cost. Santa. Mi niliwaambia nyinyi nilifanya dhambi ya usherati mara tatu nikiwa mwenye dhambi, nikiwa mlevi. Na sikuwahi kufanya na msichana, nilifanya na mama wazee kwa sababu ya kulewa. Singefanya sababu sina hiyo roho ya usherati mimi. Lakini nilipolewa, hata nilisukia napatikana kwa nyumba ya mwingine. Kumbe alinibeba wakati niko mlevi, akanipeleka kwake. Ndio asubuhi nikaona, oginyi. Ni nani huyu? Tabsabi. Nikamuuliza, nilikujaje hapa? Akasema si ulikuja. Aje na mguu yako. Nikamwambia tumelala nawe hapa. Akasema kabisa. Nikamwangalia tena pili. Na bado ni mlevi, lakini nienda barabara nikijiuliza mimi na ule. Aya, hata mpaka wa leo bado hajakufa. Ni mama mzee sana saa hizi, nafikiri yako 80 hivi. Saa hii, siku hizo ni zamani, hiyo ni miaka ya zamani kidogo. Lakini tukikutana naye barabara niambiwe ule ni Grace, mimi napita, mimi na siwezi muhubiria. Siwezi muhubiria. Sauri yake kama ataenda jana, mimi niliokoka. Lakini but I wish I was given a chance like this. I wish I could have one day gospel like this one. Because in those days, the word of God was very rare. It was only these mainstream churches who practice the same thing they are preaching against. You know that is the problem we have. In society, we have many buildings that we call churches, and buildings are not churches because God cannot be accommodated in a building. You see? So that was the problem but for that time. These people praises their buildings, their monumental buildings, but they have no Jesus at all. So they could not influence us or impress so that we give our life to Christ. So I lived knowing that there is no God. But now for your case, listen to this scripture. Sex is a categorized sin to be the most dangerous sin.
Sex is more than murder. It is sex that introduces murder. Eve gave birth to a son that is a murderer. If those things were closed, if that thing was not done, Cain angezaliwa. Let me tell you today, through sex kuna watoto unnecessary wamezaliwa. Mimi najua wengi tunahitaji, tunafikiria kuzaa ni baraka. Kuzaa sio baraka peke yake. Kuzaa saa zingine ni laana. Sababu unaweza zaa watoto na Ochwang, uzae na Mutuko, uzae na Mutua, uzae na Kariuki, uzae na Langat, uzae na Wanjala, Lokichar, Ole Petito. Yani uko na watoto 9 ya kimataifa, baba 9. Sema amen. Masai akikasirika anachukua mkuki, Kariuki anachukua panga, Mkale anashika mshale, Jaluo anashika mawe ndani ya nyumba moja. Unakufa. Nilisikia mtu jana nilisikia andiko jana, nafikiri ni mhubiri alisoma Ecclesiastes 6:3 ambayo inasema mtu akizaa watoto wengi na asifurahie kitu nzuri na siku zake ziongezeke na ana maziko mazuri, ni heri mtu ambaye mimba iliyotoka kuliko yeye. Imagine Biblia ina prefer mtu atoke mimba kuliko azaliwe alete tabu. Huwezi kuwa unazaa watoto ya bangi na unafikiri umebarikiwa. Huwezi zaa mtoto na mtu muuaji na unafikiri unabarikiwa. Huwezi zaa mtoto na mtu mwenye ana mbele na nyuma. Hata nilisikia tu niko na ball. Ni ya nani? Praise the Lord. Kwani ball haijulikani ya wenyewe hata kama inachezwa na watu 22. Mwenye alifunga bao ni nani? Sio Messi. I can say this boldly that out of thousands youths, in most cases, only 7 to 10 succeed in life. Out of 1,000 youths. And I can tell you for free, in many generations, the world we live in today, it was once occupied by people. And myself, I have dug deep to know what transpired before, hallelujah, before Noah's floods, there was 8 billion people in the world that God destroyed through water or by water. Those people, hello, they were too numerous. And I do believe that it is misinterpretation of the scripture for people to sit and believe that God created the heavens and the earth in 6 days and he rested in the 7 days. The Bible does not talk about days if you can be keenly look at it. It was 7,000 years. Because 1,000 years is like a day before God. So for something to happen, mpaka miti ianze kuwa inajaa dunia, ni lazima moja izaliwe imwage mbegu, irudie izaliwe imwage mbegu. So kila ndio majani ijae dunia wakati huo. Dunia inaweza kuwa ilichukua 6,000 years. Hiyo mufikirie tu peke yenu. Hiyo ni mafundisho na utafsiri wa Biblia kulingana na masomo yangu. Na singekulazimisha ukubali kwa sababu kama unakubali, Mungu ana uwezo ya kufanya vitu kwa siku 7. Lakini Mungu mwenyewe huwa anajisubject kwa muda. God can subject himself to time. That is why God is so patient. Hata mhubiri gani akuombewe, hauwezi zaa mtoto na miezi 3, hata na upako gani, hata uingizwe kwa drum ya anointing oil, utarudi ungoje miezi ingine 7 ndio uzae mtoto. Na Mungu pia hutunza wakati. Sasa nataka nikuambie, watu walifika bilioni 8 ambaye ni wengi kuliko wa saizi. Na hiyo watu kufika bilioni 8 Haikuwa ukisoma Genesis ufupishe, umewahi kusoma my son, kufika kwa Noah tayari watu walikuwa 8 billion. Chapter 6 of Genesis. Kwani watu walikuwa wanazaa mara ngapi? Sasa inaonekana it took thousands of years for people to get that number of 8 billion. And what destroyed that generation was not other wickedness, it was sexual immorality. Because the true seed of God was manipulated. All seeds were seeds of discrepancies. Mbegu zote zilichafuliwa, zikawa Mungu ila aliyokusudia Adam azae familia itakayemcha Mungu. Wote wakafanya dhambi, wakakosa utukufu ya kumfikia Mungu. They fall short of the glory of God. Wote. Mungu akaamua atawaua na maji. Mimi naongea juu ya dhambi ya usharati. Unanisikia? Lakini kama kuna kitu tunastahili ku address hizi, kama kuna kitu itaua nchi, na kwa sababu watu wengi ambaye ni ma MP, watu waheshimiwa, tunaona kwa nini wanafanya na hawana shida. A wrong thing is wrong even if it is done by the president. Kitu mbaya ni mbaya hata ikifanywa na Trump. So usiwahi kujifariji kwamba kwa nini pastor fulani anafanya, kwa nini bishop fulani anafanya, kwa nini mama fulani anafanya. That should not be your problem. Your problem, you should handle your vessel with what? With care. We shall come to that. But listen first. Praise the Lord. So tumefahamu ya kwamba usherati na ngono ni dhambi inayofanywa ndani ya mwili na madhara yake ni magonjwa. Ya pili itakuletea vitu inaitwa misplacement ama displacement. You can be misplaced or displaced. Amen. Because you can fall to the wrong hands. Unajua mtu akikuweka mimba, wacha niwaambie leo, watu wenye wanafanya sex hawapendani, sio lazima wapendane. Sex si ya kupendana. Sex si ya nini? Si ya kupendana. Hamfanyi sex na mtu mwenye anakupenda ama na msichana mwenye anakupenda. Muna sex inafanywa out of lust. And sex after sex will never take away the spirit of lust. That is why Solomon, baada ya kuonja moja, akaonja ya pili, akaonja ya tatu, akaonja. Nafikiria Solomon tukifanya vizuri mpaka akufe au kurudi kwa ile msichana wa kwanza, sababu muda inaenda na ni 700. Mnajua nyinyi leo hamjafika 700 hapa, nyinyi karibu labda 600 or 550. Yeah? Yeah. There 300 wives, 700 concubines and unknown. Now listen. Ukitoka ya kwanza, kesho uende, kesho uende. Wanaume, one sex reduce 5 seconds of your life. One sex kwa wanaume inapunguza. Hiyo ni wanasayansi wamefanya, mimi sijui. Sex moja hivi inapunguza sekunde 5 ya kuishi. Na wanawake malaya hawakuwagi shosho. Umewahi kukuta shosho malaya? The more you overuse your body, unaona? Sema amen. Gari inaendeshwa kwa lami na mtu mmoja. Sema amen. Inaweza kaa muda mrefu sana, hata kama ni KAC utaona ni mbichi, lakini gari inaendeshwa kwa njia ya Chebunyo na driver tofauti. Amen. Hata kama ni KDQ, 1 month unasikia ikienda kwa barabara inacheka na ni gari.
Same things apply. Your body ukitumia unalala na ule. Na wacha niwaambie malaya ni nani? Malaya ni msichana mwenye amewahi kulala na watu wawili tofauti. Either ukubali usikubali. Prostitution, sababu tutakuwa kwa Biblia kama muda itaturuhusu. Lakini kabisa malaya ni mtu, ni mwanamke ambaye amewahi kulala na wanaume zaidi ya wawili. Nilisikia jana, sijawahi kujua ati wala ni mwanaume kahaba. Lakini Biblia kabisa tuambiane, hakuna mwanaume malaya. Solomon after marrying 1000 women hakuitwa malaya. Sababu vitu zingine nature. Wacha niwaambie leo vizuri ili muende nayo. Mwanaume anaweza kuruhusiwa aishi na wanawake zaidi ya 5. Hiyo ni Biblia. Unajua lazima tufundishe Biblia. Tupende tusipende. Lakini mwanamke hawezi kuishi na watu wawili. Hati ndugu anaingia, Joseph anaingia na Richard. Nyumba moja. Hati tunaingia namna hii, odi. Unakaa kidogo, Richard anaingia na hodi. Alafu ati mnaanza kwanza ama mimi ndio naanza. Hey. Sikia, ile scenario imefanyika aina hiyo. Hello? All scenarios that have happened like that, it has ended up violently. Haijawahi kuisha vizuri. Tungali pamoja? Haijawahi kuisha namna gani? Vizuri, ni either mtu mmoja atakufa. Lakini wanawake 100 ya bwana moja, hakuna mwenye anakufa. In fact, hata saa hizi tunaruhusu wale wanaume wako kwa makanisa zetu ambao uko na mipango ya kando 6, lete wote nyumbani. Usikae na wao nje, sababu utamaliza mali ya watoto wenye wako ndani, yeah, kupelekea wale wako nje. Lete wote ndio mama nyumbani ajue kutoka leo mahindi gunia 6 tunagawa watu ngapi? 6, na wagawe mzuri. Aseme tugawe tu vizuri, kwa sababu usipolete moja huko nje anaweza chukua yote gunia 6 na mama ajui. Do you know those things are happening? Do you know that they are happening? Including even the servants, the preachers. They have extramarital affairs outside. And we are here pretending we are holy. No. The Bible says a man who desires to be a bishop has desired a good thing. But the bishop should be a man of one what? One wife. The Bible is talking only about ministers of the gospel. He does not address the congregation. You can remain with your 20 wives and be a good pastor. Mimi ukioa wanawake 20 na ukuje kanisa yangu na ulete wote. Hiyo ni kanisa ya maana bwana. Sababu tayari wewe mwanaume mniletea wanawake 20, kazi yangu ni kuhubiri, wakutii. Wewe uende, mimi niongeleshe vile wanastahili kukutii wote. Na usirudie tena kuongeza ya 21 kama umeokoka saa hiyo. Hebu mtu aseme amina. Sasa sikia, rudia ile andiko. Sema amen. Dhambi peke yake ambayo inafanywa ndani ya mwili ni dhambi ya usherati, na imeua watu wengi. Amen. Hiyo ndio dhambi imemaliza maisha ya watu wengi. Let us read again. Chapter what? Are you going to forget? Are you going to forget? 6 what? Flee what? Pray for sexual immorality. Bind sexual immorality. Fast for sexual immorality. Do what? Flee. That is the only sin in the Bible that you must flee from it at all costs. Say my amen. Listen, I am a pastor and I thank God I'm a very open bishop or a preacher.
I have encountered challenges, temptations with this sin, but I've avoided and I've succeeded. Chirchir, you remember one day when while in Londiani, we were fasting for 40 days. Then a lady next neighbor from the church beat her son. Na alikuwa anapiga ya kuua. Mimi nikakimbia kwenda kumwambia dada, "Why do you want to kill your son?" Si hata angefunga ndio apige mtoto decently, afunge shuka ndio amshughulikie mtoto, lakini anamlima na nguo ya ndani. Mi nikaingia kama kawaida, nikifikiria ni nyumba ya Wakristo na dada ni mmoja wa kanisa yetu. Kamwambia dada, mimi nilikuwa nikikuja huko na rako dabrile ke papa soroma mashakaraba laburia labakada zintere labrele boko zanta. Nikaingia kwa nyumba pang. Nikaona ako na nguo, akaniambia, "Mtumishi, ingia tu." Nikamwambia, "Hapana, vaa kwanza." Alafu akaambia kijana, "Enda." Nikamwambia, "Kwani umempiga kiwango hii? Hii si uokofu. Huwezi piga mtoto ukiwa annoyed, huwezi toa hasira na mtoto." Nikamfundisha Biblia kidogo, akamwambia mtoto, "Enda haraka ulale takataka hii." Mtoto akaenda akalala. Akasema, "Pastor, najua mume wangu tangu akufe sijawahi kuguswa na mtu, na nimekuona, yani nakupenda sana." Unanipenda mimi? Si nimeoa? Uzuri mimi nilikuwa mwerevu, nikaona atapiga nduru za hizi na wakina Chirchir na mapasta wengine walikuwa wanaendelea kuomba, na ataniaibisha na ataniweka kwa dhambi. Nikamwambia okay, na sasa anasimama kwa mlango. Nikamwambia, "Sasa unatakaje?" Sema tu, "Mimi naomba tu ulale tu safari moja kwa nyumba." Nikamwambia, "Hakuna shida, lakini lazima tuombe kwanza. Biblia inasema muombee kila kitu." Sema amen. So alipopiga magoti, sema amen. Nilikuwa anointed sana. Nilimchapa power. Nasema, "In the mighty name of Jesus." Bang! Mama akaanguka chini. Nikakemea spirit of adultery, spirit of fornication. I rebuke you. Na nikafunga mlango, nikakimbia kanisani. Nikamwambia huyu ndio isikue kesho nini. Kaambia, "Unajua yule mama yako hapa hako na tabia mbaya sana." Ndio mnaambiwa, mimi siamini mtu anasema ati wewe ni electrified hata ukilala na nyanya na mama ati huwezi fanya dhambi. Sema amen. Yesu mwenyewe alikataa ministry ya Soul Rangers, ministry ya mtu mmoja. Ati wewe ni mwanaume ubingwa, eh? Ati uko na Biblia yako unaingia door to door kutia watu nguvu. You will never succeed. I promise you, you will never succeed. Ati gari yako we peke yako kila wakati, hauna pastor ya kutembea na wewe, hata assistant pastor, utaanguka. Hii ni vitu, yani nawaambia mabishop hawawezi dhambi. Unanisikia? Hii dhambi imeangusha archbishops. Hii dhambi imeangusha right and left reverends mpaka yote ya center. Hii ni dhambi imeangusha watu wengi. Tunasema hivi, hatulazimishi uache, lakini gharama yake ni kali sana. Sijui unanielewa? Sema amen. Watu wengi wanasema Mungu ni wa rehema. Nataka niwaambie leo, Mungu ni wa rehema kwa wale hawana maarifa. Those who have no knowledge of Jesus Christ. But the moment you can carry the Bible, you have read the word of God, you've been laid hands, but you still have sex with somebody, there is no mercy, my friend. All the curses attributed to that sin itakufanyia mabaya. Na tusidanganywe. Sema amen. Praise be the name of the Lord. So hiyo maswali mliuliza jana, sijui mtu anastahili kufanya hivi kwanza kabla hajaoa, hizo vitu kwa watoto wa Mungu haistahili kutajwa. Waefeso 5:3, mambo ya usherati na mzaha isitajwe katikati yenu. It should not even be mentioned.
Hata ile ya kuongelea, unajua kuna watu wanapenda kuongea sana. Sister fulani hako na figure eight, hako na sijui nini. Unajua wanadamu wengi wanakosa kuangalia juu, wanaangalia chini. Matako. Wanaume kazi yao ni kuangalia wapi? Nyuma ya mwanamke, nyuma ya dada. Praise the Lord. Kama akiona yote imenyoroka kama chupa, waangalii sana. Amen. Uliona Sister Raila aliwekwa kwa social media kila mahali. Eh? Sababu huko nyuma ilikuwa sijui inafika. Mliona? Najua ni vitu naona bwana. Si mliona? Na unashangaa mwenye alikuwa anaweka ako na mentality ya usherati. Ndio ujue Kenya yote iko na uchafu mpaka mwenye anapiga picha. Kwa sababu unafikiria nini mpaka unapopiga picha mtu nyuma yake uweke kwa magazeti? Ati mke dada ya Raila alikuwa amejitokeza yote. So let me tell you, the spirit of immorality is spread everywhere in the air, in the land, in the churches, because I will not blame your pastor if you come to dance in the church, not with a trouser, with a skin-tight skirt that is showing your buttocks. What are you trying to market? What are you trying to entertain? Huh? Praise the Lord. You see that lady yesterday here. Alikuwa amevaa nguo, ameweka kitu kama kakola hapa, ni chaplain. Na akavaa nguo ina mwenda ya hivi. Na sisi hapa tunafanya bidii sana wajuaji kwamba tuko na Roho Mtakatifu kuliko Waisraeli. Tunapinga maandiko ambayo yanasema wanawake wavae vizuri. Tunapinga sana. Watu wanaenda TV kupinga. Wacha niwaambie chanzo cha wanaume wengi kuanguka. Wanaume, they never seduce. Listen from me today. We men are seduced because men are not attracted to what they don't see. If they see, that is where they will believe. Am I talking to anybody? Mwanaume asipoona afutiwi na kitu hajaona. Ni kama dada afutiwi na kitu hajasikia. So wanawake wakivaa vizuri leo, afae nguo kama ule mama alivaa jana hapa, ambao hujui mbele na nyuma, mwanaume hawatakuwa na shida. Wakiambiwa imba haleluya, angalia juu, wataangalia juu. Lakini vaa vibaya na unaambia angalia juu, wataangalia chini. Sema amen. This is a preacher talking to you who have preached in many countries. By God's grace, I have seen so many things. Nimehubiri mahali ingine huko Florida huko sehemu fulani. Nikafika kanisa watu wanavaa vinyasa. Eh? Sin City, Florida, Miami. Amen. Nimeenda huko wamevaa vinyasa, yani wanawake wamekuja kanisa na baika peke yake. Ile baika ya kuzuia mwili yako hapa, yao huko ni ya kutembea. Na wako kwa kanisa. Nikasema pastor, nikauliza pastor, hii ni tunahubiri nini hapa? Watu walikuwa wanaimba huko mbele, wanafanya hivi mguu, wanafanya mimi nikakaa siwezi kaa hapa. Mimi niliambia pastor nitaongea dakika 15 na tumalize. Nikamaliza kwa dakika 15. Hakuna haja ya kujidanganya. Praise the Lord. Na mimi nimejua kabisa, wacha niwaambie leo watumishi wa Mungu. Tukiheshimu Mungu na kufanya haki, Mungu angojei umati wa watu alafu akubariki. Sema amen. Ukiwa mwenye haki, Mungu anaweza fanya njia ya kukusaidia. Najua wote tunatamani kuwa na kikundi, a huge crowd, so that you feel empowered, so that you feel motivated, encouraged, and also you see opportunity amongst the people you are leading and the successful church. A successful church is a church where people fear God. Where people fear God. Through fear of God, That spirit should come over us. We need to fear God at all cost. Let me tell you, hata ukivaa magwanda buibui kama ya Waislamu, kile Mungu amekutengenezea. Sema amen. Ni hii haraka ya nini? Unapasua nguo, unataka kuonyesha matako msichana. Una haraka ya kwenda wapi? Unajua ni umalaya.